Crazy Rocket now available on PMBet.
Raymond, hapa kuna mjadala wa Elie Mpanzu pamoja na Pacome Zouzoua.
Naam.
Nani amekuwa na msimu bora zaidi?
Katika mechi nne msimu bora.
Lakini nikutajie tu na vinara wa assist wa ligi kuu hapo hapo. Kinara wa assist 25 26 hadi muda huu, Pacome Zouzoua akiwa na assist 2, Elie Mpanzu 2 pamoja na Abdi Banda 2.
Hivi
Ndio maana kumbe namuona Siza anapapatua patua sana kwenye group letu la wanahabari pale.
Sasa mpaka muda huu hapa ligi imesimama, tunaweza tukamzungumzia Pacome na Elie Mpanzu in terms of numbers kwenye assist wote wako level moja.
yani huyo Mpanzu ana magoli ngapi?
Mpanzu hapana, sidhani kama ana goli kwenye Pacome, goli anazo.
Pacome ana goli ngapi? Yani
Ukitoa apart from zile goli, yani nizungumzia tu kiwango cha wachezaji hawa.
ni wachezaji ambao wako kwenye madaraja tofauti Betha. Yaani kuna utofauti mkubwa sana wa Pacome Peodoh Zouzoua na Elie Mpanzu Kibisawala in terms of madaraja. Pacome ni another level. Yaani na uzuri anajitanabaisha na namba zake. Of course huwezi ukasema tujilimit tu ignore magoli yake tuende kwenye assist peke yake. No, ni mchango wake kwenye mechi nne, kwa lazima tuujadili wote. Kascore 2 goals kama kumbukumbu zangu ziko sawa, lakini pia aliscore kimataifa kama kumbukumbu zangu ziko sawa, hapa taifa dhidi ya Malawi alifunga goli la pili, lakini pia ameassist 2 goals.
Wale wa Malawi wale.
Goli lake la mwisho katoka kufunga pia dhidi ya KMC na assist moja kwenye huo mchezo. Elie Mpanzu kaja kuwaka mechi ya JKT, lakini wakati huu msimu wote unaanza kila mtu wa Mpanzu, Mpanzu anatuzingua, Mpanzu anatuzingua, lakini
JKT. Kwamba kwa maana hiyo Mpanzu kwa tafsiri hiyo ya kusema Mpanzu anatuzingua, Mpanzu anatuzingua, ni kwamba Elie Mpanzu alipewa ule ukubwa ambao hakustahili kwa hiki ambacho anatuonyesha kwa sasa hivi.
yani kumlinganisha na Pacome kwenye level moja hastahili, lakini naye ana daraja lake. Lakini kuwaweka sentence moja na Pacome bado, yani Elie Mpanzu bado anatakiwa kushika kalamu na daftari, anasema okay, leo Pacome kafanya hivi na mimi kesho natakiwa nikaboreshe hichi na hichi na hichi na hichi. Na sio kwa Elie Mpanzu peke yake, kwa viungo wengi wanaoshiriki ligi kuu Tanzania bara, nafikiri wakikaa pembeni anatakiwa wawe na notice kile ambacho anakifanya Pacome, yule ni daraja la tofauti. Kuitwa Ivory Coast I say so maskhara. Lakini pia Mpanzu huyu yeye timu ya taifa ameitwa lini? Timu ya taifa kaitwa lini?
Timu ya taifa? Hapana, hatujasikia jina lake.
Umewahi kulisikia wapi mara mwisho? Kitambo hicho anapenya akiwa anacheza ligi ya huku, akiwa watu wakiwa wanacheza ligi ya ndani.
Na sio ligi ya Tanzania.
Kwa nafikiri kuna namna tuwaache kila mtu aishi kwenye ubora wake. Mpanzu ana ubora wake, Pacome ana ubora wake, lakini kuwaweka kwenye sentence moja utakuwa unamkosea heshima Pacome, lakini pia unamkosea adabu Mpanzu kwa sababu wako daraja moja.
Tusiwakompe Pacome na ubora wake. Ni kumkosea adabu Pacome. Mpanzu. Mkenge, tumalizie na hili. Jean Charles Ahoua ameanza taratibu taratibu sana msimu huu. Tatizo ni nini?
Au ndo alivyo, hakuna tatizo lolote.
Yaani jibu limekuwa fupi.
Ngoja nikwambie kitu Betha. Leo hii ndo nisikilize.
Shida ni nini? Ushindani
Yaani Ahoua msimu uliopita na wa msimu huu ndo yule yule, tofauti unaiona ni moja tu.
au alitumika sana?
Simba leo kocha Sofa Davis. Ahoua ni mtu ambaye ana struggle, yani sio ana struggle, ni mtu ambaye ni goigoi uwanjani. Unajua mpira ni
Umetumia neno zito, goigoi.
yes, mpira ni zaidi ya hizi namba. Kwa sababu unajua muda mwingine mpira ukitumia namba unaweza ukampa mtu sifa ambayo hastahili kuwa nayo. Ule ameelezea vizuri issue ya Pacome na Mpanzu. Ningekuwa mimi ungenipa nafasi ya kuelezea, nikwambia ni kumuonea Mpanzu kumfanisha na Pacome.
Mpanzu anaonewa hapo.
Anaonewa maskini ya Mungu. Pacome huwezi kumkompea na Mpanzu.
Sasa Pacome level zake tumkompare na nani?
Eh? Kwa sasa hivi katika ligi yetu yuko mwenyewe
Tumkompare Pacome na nani? Yes. Hana mpinzani Pacome
ambaye ni nani?
Mpinzani kwenye nini?
kwenye vilabu vyetu 16.
Kupaka rangi au?
Ambaye ni nani?
Hebu wewe tutajie wapinzani wako. Labda wewe unao kichwani.
Sasa tusitake kufanya mjadala uwe mrefu.
Ndio nisikilize.
Wataje tu wawili faster faster. Oh, faster faster.
Unisikilize, ukimtaja Pacome
Basi mimi nitamtaja Fei.
Betha, ukimtaja Pacome au mtaji tu mchezaji.
Yaani umemtaja uzao au umemtaja levels?
Sio, umeshanielewa? Ukimtaja Pacome mtaji tu mchezaji. Pacome ni mchezaji wa timu ya taifa ya Ivory Coast.
Hata Fei Tanzania
Ni hivyo tu, juzi hajapata hiyo call up national team.
Tanzania na Ivory Coast tukiziweka kwenye mzani hivi zinafanana. Nenda tu AFCON iliyopita.
hazifanani, hazifanani.
Yaani sasa tuseme eti mimi na mchezaji pro kutoka Malawi.
Kwani subiri. Nisikilize lei. Kaka zake Pacome walikuja hapa kutafuta nafasi ya kombe la dunia.
Morocco au kaka zake wa kuzali.
Sio kaka zake Pacome. Yaya Toure alidumbukia hapa na wenzake. Mechi maisha 4-2. Tumeanza kupata sisi goli 2-0. Yule goalkeeper Ivory Coast yule mtu mmoja Baba Kalibali kachukua mpira kama kapiga nje hivi kama kaumia. Kavua gloves na garagara.
Okay, sawa sawa.
Hizo ni technique ambazo watu wamekuja nazo.
Kwa hiyo tuufunge tu kwa Pacome kwenye ligi hana mpinzani.
Hana mpinzani.
Basi sawa.
Kwa sababu ujue shida Mpanzu moja. Umeona Mpanzu alipocheza juzi dhidi ya nani wale?
JKT.
JKT. Was amazing. Kabisa kabisa. Lakini msikilizie Mpanzu mechi jana, ndio unajiuliza ndo huyu huyu au kavaa kinyago.
Basi mtazamaji wa PMTV, unayo nafasi ya kutuandikia maoni yako hapo kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Pacome, nani ambaye anachuana naye kwenye ligi kuu soka Tanzania bara? Mimi nasema Feisal, wewe unaniambia nani? Weka komenti yako hapo nasi tutapata nafasi ya kusoma na kuizungumza kwa namna ambavyo utakuwa umeandika. Nikutakie asubuhi njema.